Na ustaarabu iliyoishi tangu enzi na enzi za wetu mababu. Hakika huwavutia wengi ulimwenguni wakiwemo na Waarabu. Yaani salamu, nidhamu na heshima kwa wote ndiyo yetu adabu. Pili ni mchango wake katika kulinda amani na usalama. Kumbe ulianza kitambo sana, 9 Disemba 61, na wala sio juzi wala jana. Na ndio maana yupo madhubuti na imara, yaani kidete amesimama. Ni yeye amiri jeshi mkuu ambaye si mwingine ni huyu wetu mama. Hakika ameibeba kubwa dhamana kwa umahiri, uhodari na ujasiri. Tanzania ndiyo hii imara kweli, twaona imeng'ang'ana. Mwanagenzi.
Naam mwanagenzi, maiki naipokea na simulizi inaendelea kuisimulia. Tatu, simulizi ya maendeleo patashika, bimaana uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ya hakika, viwanja vya mpira wa miguu, ukarabati wa majengo na uzinduzi wa mawe ya msingi mbalimbali unadhihirika. Nne, uhamasishaji wa watu na utambulisho wa taifa. Na tano, alama ya heshima kwa wale wote wapambaniayo Tanzania ili iweze kusimama. Si mwingine bila kumsahau ni yeye mwamba na hodari, ngangari na mahiri, Brigedia Alexander Nyirenda aliufanya mwenge uweze kote kumulika pale ambapo kileleni mwa mlima Kilimanjaro aliuweka. Bila ya kumsahau baba wa letu taifa, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, la kijina wanamuita. Hima alisimama na ukabila kuifuta, na kwenye chuki matumaini aliyaleta. Mwanagenzi, nikitazama hadhira bila shaka kuna maswali najiuliza. Eti oh, kwa nini bega lipo karibu na kwapa? Na kwa nini utamu wa kuku upate na wake mfupa? Bila ya wasiwasi, pasi na shaka, kaa tayari kumsikiliza mwanagenzi anayefuata. Mwanagenzi.
Yote sita ila awamu ya saba ya karibia, yaani uchaguzi mkuu 2025 utakaotupatia kiongozi makini wa Jamhuri ya Muungano, tena wa kidemokrasia kabisa, usio na vurugu wala misuguano. Kura yako ya thamani yaweza leta sukari au shubiri kwa miaka ijayo mitano. Wanasema jungu kuu daima halikosi ukoko, na mpishi mzuri kamwe hawezi toa boko. Tunaipongeza serikali kwa kuzitatua zetu changamoto, maana kwa hii miradi serikali imeipiga kazi sio ya kitoto. Ni wajibu kushiriki uchaguzi kama raia, na zijapofika kampeni basi fanya hima hudhuria, ili sera na mikakati upate hakika kuisikia, kisha ufanye maamuzi usije baadaye jutia.
Naam mwanagenzi, sasa kwa vijana naelekea. Vijana, sidhani kama mwapata tabu kuwaza nani wa kumchagua, kwani ninyi ni mahiri mno kutambua ni yupi hasa maendeleo yetu anayajua. Hivi huoni leo hii bandari vikavyo na kupakua? Yaani siku hizi chamcha Dodoma walia na kurudi Dar kabla hata mawio kufikia. Vijana tuchangamkie uchaguzi, ila serikali hii tusiache shukuru, maana uchaguzi ni wa haki tena ukiwa chini ya tume huru. Tuyapuuze ya wafamaji maneno yaliyojaa chuki na kufuru, ila tuthamini wetu uwekezaji wa kura kumketisha yule aliye bora Ikulu. Mwanagenzi,
Natamani kuondoka ila kadamnasi hii kuiacha kwa sasa muda nashindwa. Nawaza nisipowapa yao maua ni kama nimepanda miwa nikavuna mabua. Kongole kwenu wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuafiki uchaguzi wa kidemokrasia ulio sababu ya viongozi kwa maendeleo yaliyotukuka. Kinagaubaga utakubaliana nami kuwa mti hauli matunda yake, mto haunywi maji yake, jua halitumii mwanga wake, na nyuki ndo kabisa hajui ladha ya asali yake. Vivyo hivyo viongozi wetu hawalalii mamlaka yao, bali huwa na majukumu mengi kwa ajili ya watu wake. Mwanagenzi, kwa kuwa hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, muhimu ni kushikamana na kuungana. Jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu mwaka 2020.
kwa amani na utulivu.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa langu jina ni Mwanagenzi Maridadi, kijana wa Hasani Ali, yani kijana Rashidi. Mwanagenzi.
Naitwa Elimu Ramadhani Bakari, kijana shujaa hotari.
Na mwanagenzi huyu mwenye sauti bashasha, sauti ya kuwatuliza wote hapa Basement Inn, si mwingine bali ni Justus Steven Chua, mwanagenzi.
Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi tena, makofi tena. Makofi tena.
Kupata fursa ya Ya kuzindua kongamano la vijana ambao kuna vijana wetu hapa ambao watapata fursa kuelewa umuhimu wa kushiriki kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru. Kuna vijana wa shule za sekondari Kibaha, kuna vijana wa chuo cha afya hapa shirika la elimu Kibaha, pamoja na chuo cha jamii cha FDC. Kwa hiyo vijana hawa watapata fursa ya mada mbalimbali za kujua historia ya Mwenge wa Uhuru, kufahamu umuhimu wa uadilifu, maadili, na watapata mada mbalimbali kama vile za uwekezaji katika fedha, kujiwekea akiba, na ni elimu ambayo ni fursa kwa vijana. Kwa hiyo nina fahari kupata fursa kufungua kongamano hili ambalo litaleta chachu kwa vijana kwa ajili ya fursa zilizopo ambazo zinahusiana na Mwenge wa Uhuru.
Kwa niaba ya uongozi wa benki NMB, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza na kuwashukuru uongozi mzima wa mkoa wa Pwani kwa kuwa karibu na sisi na kushirikiana katika mambo mbalimbali, hasa katika masuala ya maendeleo ya jamii. Hapa mkoani Pwani tunajisikia wenyeji sasa, kwanza kwa kutambua kuwa ushirikiano huu haujaanza leo, lakini pia kutufanya wachangiaji wa shughuli za kijamii kwa wanapwani. Tunatambua juhudi za serikali ya kusimamia elimu kwa nguvu zote kwa kutoa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari. Tunaipongeza serikali kwa hilo. Lakini pia sisi kama wadau wa maendeleo tunatambua kuwa Mwenge wa Uhuru ni alama ya kitaifa inayotuunganisha pamoja, kuleta umoja, mshikamano, undugu na kuamsha ari ya maendeleo katika nchi yetu. Tunaelewa kuwa mbio za Mwenge wa Uhuru zina historia kubwa katika taifa letu, ikiwa ni mwaka wa 61 sasa tunaadhimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Pia ni miaka 26 ya kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo ni vema vijana kutambua historia ya taifa na kujifunza falsafa ya Baba wa Taifa kwa kuwa na umoja, mshikamano, uzalendo, kujitolea na zaidi kuchochea maendeleo ya nchi. Sisi kama benki NMB tunawajibika kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo ya nchi kwa kusaidia jamii, kwani kupitia jamii hii hii ndiyo imeifanya benki NMB kuwa hapa ilipo, kwani ni benki kubwa kuliko benki yote hapa nchini. Asanteni sana. Sisi kama NMB tulipopata maombi yenu tulifarijika na kuamua mara moja kuja kushirikiana nanyi ili kuwa chachu ya maendeleo kwa upande wa Mwenge wa Uhuru kama wadhamini. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka kadhaa sasa NMB imekuwa ikisaidia miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi kwa kujikita zaidi kwenye miradi ya elimu, yani madawati, vifaa vya kuezeka, afya, yani vitanda na magodoro yake, na kusaidia majanga yanayoipata nchi yetu. Tunatambua kuwa ni kupitia jamii ndipo wateja wetu wengi wanapotoka. Kwa hiyo kurudisha sehemu ya faida kwa jamii ni utaratibu wetu kama benki NMB. Kwa maana hiyo, NMB tumeamua kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani kwa kuchangia jumla ya thamani ya shilingi milioni 30 kupitia shughuli hii ya kitaifa. Tunashauri naomba nirudie. Kwa maana hiyo, NMB tumeamua kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani kwa kuchangia jumla ya thamani ya shilingi milioni 30. Kupitia shughuli hii ya kitaifa, tunawashauri vijana kutumia fursa hii kuelewa historia ya taifa lao pamoja na Mwenge wa Uhuru kama kielezo muhimu cha utaifa. Ingawa NMB Inapokea maombi mengi sana kuchangia miradi ya jamii. Benki imejikita zaidi katika maeneo ya elimu, afya na misaada ya hali na mali katika nyakati ngumu kama majanga. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka 2025 NMB imetenga zaidi ya shilingi bilioni 6.4 kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jamii ikiwemo kusaidia sekta ya afya na elimu. Kiasi hiki kinatufanya kuwa benki ya kwanza katika kuchangia maendeleo kuliko benki yoyote hapa nchini. Kwa taarifa tu, NMB ndiyo benki inayoongoza nchini kwa kuwa na matawi 241, ATM zaidi ya 720 nchi nzima, NMB wakala zaidi ya 50,000 pamoja na idadi ya wateja zaidi ya milioni 8.7, idadi ambayo ni hazina kubwa ukilinganisha na benki nyingine nchini. Lakini pia tunayo akaunti yetu ya NMB Pesa account ya kidijitali ya papo hapo. NMB Pesa ni haraka, rahisi na nafuu kufungua. Unaweza kufungua kwa haraka na popote ulipo, kufanya usajili bila kufika kwenye tawi letu la benki. Unatumia maafisa mauzo wa NMB waliopo mtaani kwako. Kufungua akaunti hii kwa shilingi 1,000 tu na hakuna makato ya kila mwezi. NMB imezifikia wilaya zote nchini kwa 100% na tunaendelea kuboresha huduma za kibenki kwa njia ya mitandao ili kwa kufikisha huduma za kibenki kwa wananchi wengi zaidi. NMB itaendelea kuunga mkono juhudi za wadau wake wakubwa katika kuhakikisha kuwa changamoto za jamii zinapatiwa ufumbuzi katika kujenga afya bora na elimu bora kwa jamii ya Kitanzania. Kwa kumalizia, napenda kutoa shukrani zangu za dhati hasa kwa uongozi wa mkoa wa Pwani, walimu wakuu pamoja na kamati ya maandalizi ya mbio za Mwenge wa Uhuru, kujitolea kwenu kuhakikisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zinafana na kuwa bora kabisa hapa nchini, zikianzia katika mkoa wetu wa Pwani. Nashukuru sana na hongereni sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana MC.
Kwa jina langu ni Rashidi Hassani Ali, mwanafunzi wa kidato cha 4A shule ya sekondari Kibaha. Niko hapa kwenye kuhamasisha uzinduzi wa mbio za Mwenge kama ifuatavyo. Naam mwanagenzi, nazipokea za kubeti kwa bashasha, ila mwanagenzi na kukumbusha, kumla nguru sio kazi, kazi na taabu ni katika kumuosha. Na ndio maana mwanagenzi leo hii niko hapa kuwafundisha, yaani kuwajuza kanuni za Mwenge, kuwajulisha, yaani kuwajuza. Na mkitaka nitapiga Kiarabu, Kiswahili mpaka Kiingereza, na ni vyema kuwapasha, maana vyote ninaviweza mwanagenzi.
Endelee. Ehe.
Moja, Mwenge huwashwa na kiongozi wa serikali na kuzimwa na rais wa jamhuri ile ya Muungano wa Tanzania, tena kwa mahiri. Mbili, Mwenge huzunguka nchi nzima ili kuhakikisha miradi mbalimbali inasimama, pia kusambaza uhuru na umoja alama. Tatu, Mwenge hutumika sehemu maalum. Nne, katika matukio adhimu kama vile 9 Disemba, maadhimisho ya uhuru muhimu. Na tano, huhusisha umma katika kuuwasha na kuuzima. Kila Mtanzania kujivunia, hakika anao wajibu kwa 100%. Mwanagenzi.
Naam, kwa majina naitwa Justus Steven Chua, mwanagenzi mwenye bashasha somaye kidato cha tano hapa Kibaha Sekondari. Naam. Mimi leo nitahamasisha juu ya swala la mwenge. Ifahamike tu ya kwamba kwa hakika wahenga walisema ladha ya supu huipate ikiwa ya moto, utamu wa yake nyama basi koleza na vyake viungo, na uzuri wa haya mazungumzo huanza na salamu kwako. Salamu nanyi musalama, nauliza kwa chata na tamwa na tabasamu kubwa usoni, nami natamka vema tena kwa hisani, suba la heri kwa jina la Jamhuri. Mada ni huu mwenge na wetu uchaguzi. Nikujuze tu ya kwamba jambo usilolijua ni kama usiku wa giza.
Na kabla sijakufunza ni vyema kwanza kukuuliza, je, wafahamu historia ya huu mwenge tunaokimbiza? Basi kaa chonjo, utulia upate vyema kusikiliza.
Kwa majina naitwa Elimu Ramadhani Bakari, ni mwanafunzi wa kidato cha 4A katika shule ya sekondari Kibaha. Niko hapa kama mwanagenzi kuwasilisha baadhi ya beti ambazo nimezitoa katika kuhamasisha vijana kuhusiana na masuala ya mwenge. Swadakta mwanagenzi, kalamu aliinasa mbobezi akiandika mawingu kwa yale yote ya kale kuyaenzi. Si tu kwa mdomo alisema, lakini pia kwa yote mapenzi alinena. Maneno yake mithili ya dhahabu mawe, kwa shauku kubwa tuliyagombania mimi na wewe. Alimwaga hekima kwelikweli, zaidi ya hata mafuriko ya bahari. Yaani kazi yake ilikuwa mithili ya jua angani likishamiri. Sasa sina budi kutumia pumzi na hewa, maana watu wataka uelewa. Je, ni wapi mwenge huu ulitokea? Na kurudisha kitambo mwanagenzi katika yetu tarihi, yaani historia, ambapo 9 Disemba 1961 hakika uliwashiwa. Si kiholela uliwashwa, ila ni yeye baba taifa aliyowasha, hayati Mwalimu JK Nyerere, na maanisha umoja wa Tanzania alionyesha, ukoloni kuukomesha na hivyo uhuru wa taifa kuuwakilisha. Bila kumweka mbali askari jemedari na mahiri, si mwingine ni yeye mwamba Brigedia Alexander Gwebe Nyirenda. Katika kilele cha kimataifa huko Kilimanjaro alipanda akiwa nao mwenge ameubebelea sambamba. Salale, nuru ya kipekee na mwanga wa matumaini kote vilitanda. Mwanagenzi, mwenge wa uhuru ni alama ya Tanzania unaoiwakilisha hata kimataifa pia, hivyo muhimu kanuni zingatia mwanagenzi.